Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Muna alianza kupost picha akiwa ameunganisha picha mbili, picha yake pamoja na picha ya Michael Jackson. Moja akiwa amevaa kofia fulani, wamevaa kofia wote wamefanana, ila picha ya Michael Jackson ni nyeupe na mkanda fulani mweusi akiwa amecheka, lakini picha ya Muna ikiwa ni amevaa kofia fulani nyeusi. Wakaja baadhi ya mastaa, Linux akaandika Muna, Zamaradi akaandika Lolimodo umeanza, afu Aunty Ezekiel akasema yero, na watu wengi wengi sana ambao wamecomment kupitia picha hiyo. Alafu picha ya posti ambayo inafuata sasa ndo ambayo imeleta maneno mengi sana baada ya kuonekana akifanyiwa operation ili aweze kuweka dimples kwenye mashavu yake. Muna Love akaandika nilikuwa napenda dimples, akacheka akasema msema kweli mpenzi wa Mungu sitaki maswali. Hii ilikuwa surgery ya pili katika nne nilizofanya tayari, nitawaletea ya tatu nimefanya nini. Sasa hivi tukikutana ninatabasamu hata mkiniuliza ili muone dimples. Akacheka tena akasema ya uso sasa ndo mtafurahi. God is good to me, I love you Jesus sis. Akaweka Patrick. Elizabeth Michael akasema ila Muna, akacheka alafu akasema da. Aunty Ezekiel akasema kijasho kinakutoka, lakini Masanja akasema ulikuwa na kitete maana alipokuchora naona kajasho fulani hivi. Wakaja watu wengi sana. Alafu akaposti picha nyingine ikiwa sasa dimples zinaonekana baada ya kufanyiwa operation. Akasema hapo kabla ya surgery ya tatu niko na mwonekano huu wa dimples, mnaonaje? Akacheka akasema ninatarajia kufanya surgery ya 11, zote nitawekea hapo. Msiogope ndugu zangu, vitambi uzee kujitakia huku unarudia kuwa kama mtoto. Yaani ule uzee wa usoni kwangu umemalizika. Jamani wadada, wakaka na wenzangu na wazee wenzangu, na sisi tuwe kama Ulaya, njoni tujiweke fresh. Akacheka akasema ila mtawachaji hela ya connection, nikikupeleka unanilipa, maana sasa hivi nina watu wa connection huku. Akacheka tena akasema wale wenye vipara mnataka nywele, wale wenye surgery, kama neno fulani ambao unatakiwa ukasome mwenyewe. Sasa posti ya mwisho sasa ikiwa ni clip fulani, akiwa sasa ana ile surgery inaonekana vizuri sasa ya dimples ambayo ameifanya. Anasema tunaishi na matukio ya dimples, nilikuwa na testi nione, alafu tuje uso na mwili, nilikuwa napenda sana dimples. Ha, alafu akacheka akasema sis Patrick, na hisi ndio ile enjoy yake. Anasema napenda kuweka huko video za matukio haya ya dimples. So tukio kwa ufupi ni kwamba msanii wa Bongo Flava, amini wa Bongo Movie, ambaye pia ni sasa hivi ni mtumishi wa Mungu Muna Love amefanya surgery au operation ya kutengeneza dimples kwenye mashavu yake. Kama anavyoonekana dimples zinaonekana kabisa, na kwenye hii clip inaonekana akichorwa na rangi ni sehemu gani ambapo dimples zitawekwa. Wewe ukiwa kama mdau wa Bongo 5 lakini pia mdau wa burudani wa sanaa kwa ujumla, tuambie hili tukio umelipokeaje? Ni vizuri msanii kujitengeneza kwa namna hii au tumwachie Mungu na maumbile yake? Muna ameshaweka surgery, ameshaweka dimples kwenye mashavu yake na amekwambia hii ni surgery ya 11 na zingine zitakuja za uso pamoja na mwili mzima. Sio ni masiara, inaonekana ni clip kabisa ameweka dimples na baada ya kuchora na baadaye baada ya surgery imeonekana vipi. Ni Telmando kutoka Bongo 5, endelea kuwa nasi, endelea kuwa na karibu nasi kwa ajili ya kupata matukio mengi sana.